Karibu kwenye Trend za 257 Burundi, zikileta kwako na Jibril.
Usiku wa kuamkia leo, mwanamuziki Miss Erica ameamua kuwafungukia wale ambao waliokuwa na maswali kuhusu kuondoka kwake kwenye uongozi wake wa zamani wa Empire Avenue ulio chini ya mwanamuziki Sat B, baada ya kuruka live kupitia page yake ya Instagram na shabiki mmoja kumuuliza, je, vipi kuhusu mkataba wako na Empire Avenue, bado upo? Na mwanamuziki Miss Erica kufunguka kumweleza kwamba hivi karibuni anaelekea kufanya mkutano na waandishi wa habari kuhusu kusaini mkataba wake mpya na uongozi wake mpya kutokea Europa, kampuni ambayo inayohusika na masuala ya kuwasaidia vijana, pale ambapo atakuwa akisaini mkataba huo na kuwaeleza wanaelekea kutumika vipi na kampuni hiyo kutoka Europa. Hii hapa ni video clip ambayo tumekuwekea akilijibu swali hilo la shabiki alilomuuliza kupitia live aliyofanya kupitia page yake ya Instagram.
Yes, Empire is my family, but now I'm working with another new label company. Nzoba ndafise press conference vuba cyane. Je pense que dans 10 ou 15 jours izoba ihari pour mettre tous vos questions qui sont en doute, kugira ngo ndabashirire ukuri kose ahabona n'imikorere hamwe n'iyindi company nshasha ntanguye gukorana nayo, company y'aba européen, ego, ishaka gufasha urwaruka, atari gufasha Miss Erica wenyene, ariko nabwo kuko mfise nda umuryango nkamwe ndabafise, ni kuvuga ngo bahereye kuri jewe, I am proud to.
Baada ya kulijibu swali hilo la shabiki, mwanamuziki Miss Erica na kuamua kushare baadhi ya picture kadhaa kwenye page yake ya Instagram. Picture ya kwanza inayomuonyesha akiwa pamoja na tajiri wa kampuni hiyo. Picture ya pili inalolionyesha gari lake jipya la aina ya Nissan March new model, na picture ya tatu inayoonyesha mjengo fulani hivi. Picture hizo amezishare na kuambatanisha na ujumbe usemao hivi katika lugha ya Kimombo: La vie est remplie de beaucoup de surprises. Bien sûr, parfois il y a des larmes et de rires. Et mes larmes à moi maintenant sont des larmes de bonheur. Je vous présente une autre version de ma nouvelle vie. Mon homme, notre nouvelle maison et ma voiture. Tout ça, c'est Miss Erica qui va faire une grande famille. W.E. Vous allez en savoir plus très prochainement. God in the mix. Caption hiyo iliyo katika lugha ya Kimombo na tafsiri yake katika lugha ya Kiswahili inasema maisha yamejawa na surprises kibao, na kweli mara nyingi kuna majonzi na furaha, lakini majonzi yangu kwa sasa ni majonzi ya furaha. Ninayo furaha kubwa ya kukutambulisheni hatua ya maisha yangu mapya, mwanamume wangu, nyumba yetu mpya na gari langu jipya la kutembelea. Yote hayo ni mrembo Miss Erica atakayekuja kuifanya familia hii kuwa familia kubwa. Kumalizia chini na kuweka WE na emoji za love. Mtakuja kupata mengi zaidi baadaye kadri siku zinavyosonga mbele, na kumalizia chini na kusema God in the mix. Hii ni baada tu ya shabiki huo kumuuliza swali hilo na kutaka kujua je, bado yupo Empire Avenue, akiwa amefunguka kuwaeleza tu kwamba hivi karibuni anaelekea kufanya mkutano na waandishi wa habari, na mkutano huo utakuwa ukihusu kutambulisha uongozi wake mpya ambao amesaini nao mkataba hivi karibuni, na mtakuja kuyafahamu mengi kupitia kampuni hiyo na ni malengo gani na watakuwa na contract ya miaka mingapi wakiwa wamezisimamia kazi za mwanamuziki Miss Erica. Tumpongeze na kumtakia kila laheri katika hatua hii nyingine nzuri sana ambayo ameipiga, na vile vile nikushukuru sana mwana SNS kwa kuweza kuzisikiliza Trends 257. Mimi ni Jibril, usisahau kusubscribe. Bye bye.